Ingiza viungo wengi, ingiza mabeki wengi, wameenda wamedefense, mechi imeisha kwa 2-0. Mwalimu wetu ni bora. Na ndio hii inadhihirisha kwamba Simba ina benchi la ufundi lenye gharama kubwa barani Afrika, linashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa gharama kubwa Afrika.
Kwa stahili hii unadhani kwamba pengine kombe la ligi litabaki Tanzania, lakini hatua uwezekano wa kufika hatua ya nusu fainali ni uhakika kwenu
Nusu fainali lazima tufike.
kwamba robo hamhesabika?
Yaani robo hatuna mpango nayo. Yaani Simba miaka yote tukiingia sisi makundi, kwanza hatujawahi kufeli kuingia robo fainali. Misimu mitano yote wewe shahidi. Sisi tushakaa kundi moja na National Al Ahly, tukaongoza kundi 21-22 kipindi cha kina Miquissone kile. Tumeongoza kundi mbele ya National Al Ahly, sasa itakuwa huyu wa idadi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi ni timu bora kwa sababu tushaweka standard ya kushindana na timu yoyote barani Afrika. Na hii ni kauli ya boss. Boss alishazungumza kwamba I'm going to brand Simba Sports Club. Sawa, to be competed with what? With five big club in Africa.
Huyo bosi wanasema ni bahili.
Ah, we bosi bali angeleta benchi alilipe milioni 240.
Wenzenu upande wa pili wanasema huko bwana.
Ah, wao wanasema hasa wewe bosi wao, hasa hivi hapa ukigugu hapa. Tajiri namba moja barani East Africa hii ni Mo, Tanzania ni Mo, barani Afrika kwa matajiri vijana ni Mo ndo namba moja. Ukichukua Afrika nzima Mo sasa hivi anashika nafasi ya 8, anamiliki trilioni 9.
Bwana eh.
Umeelewa? Umeelewa? Sasa ukienda kumwangalia huyu GSM kwenye nafasi ya 12, sawa, Tanzania nafasi ya 12, barani Afrika utamtafuta utamwona wapi?
Kesho uwanja utajaa hapa kijana wanasema.
Umemwona Chama yule? Ndio maana tukamwambia Chama huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni kijipu uchungu. Chama ni jipu la tambazi. Umeona shughuli aliyoifanya. Kamaliza shughuli yake. Dakika 60 kamaliza shughuli yake, anaambiwa toka mwamba nenda kapumzike. Shughuli hapa imeisha. Hapa no goal. Hii clean sheet ya ngapi? Clean sheet ya pili. Alafu sio clean sheet unacheza labda na vitimu vidogo vidogo hivi.
Na
Tumecheza na nyati, miamba mikubwa.
GB 64 wanasema kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Vipi mtani kesho mnamwombea heri?
Tumwombe heri. Yaani mimi sasa hivi nina siku ya 6 leo nafunga. Yaani kesho natimiza siku ya 7. Saa 8 usiku leo kina gym. Mimi natimiza siku ya 7 kufungwa, Yanga afungwe. Umeelewa?
Adui yako muombe njaa.
Sio tumuombe njaa, sio njaa tu. Yaani huyo hata agongwe na gari. Sisi hatuwaombei. Yaani wajua kabisa hatuwaombei. Na kesho saa 12 sisi tuko mlangoni, sisi ndio wa kwanza kuingia.
Wanasema GSM Day. Bure utaingia kesho.
Eh? Bure tunaingia, sio wameweka wenyewe bure. Timu lao ngoja, timu lao ni la bure.
Ila ameambiwa nyinyi hamtakiwi. Wamesema una kiingilio.
Huwezi kuja kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma. Sawa? Onana somba somba uje kumwangalia bure. Hicho kitu hakipo.
Kiingilio jezi.
Umeelewa? Kiingilio jezi. Alafu jezi zenyewe kwanza sheria ya kafu hairuhusu. Yaani huwezi ukampangia mtu masharti kwenye mpira. Yaani kesho tunakuja na jezi zetu na tutaingia.
Kesho ukija uwanjani njoo na jezi ya Yanga bwana.
Hakuna wewe tuvaa jezi ya mimi nikivaa jezi ya Yanga hapo hapo naanguka na kufa.
Bure. Bwana we.
Umeelewa? Na nilishawaahidi kama nyie mtaenda robo finali, mimi ninahamia Yanga.
Vipi ukizuiliwa mlangoni kwa sababu una jezi ya Yanga?
Sheria ya kafu hairuhusu, wataniua mlangoni pa. Si nilienda juzi, nilienda Chamazi mechi na Mtibwa. Wamenifanyia sana fujo. Mimi nimeingia na jezi yangu pale. Na nilikuwa nashangilia Mtibwa.
Na kesho hivyo unatinga tena.
Na kesho natinga tena kama kawaida.
Lakini wenyewe unatazama vipi kwenye michuano hii, watafuzu?
Wafuzu waende wapi? Wakifuzu mimi nabadilika na kuwa Yanga. Yaani wewe National jana, umeona jana? Jana National ameshatolewa tayari. Umeelewa eh? Anarudi sasa hasira zake zote anakuja kuzimalizia kwa nini kwenye klabu bingwa ya champion. Umeelewa? Ili Yanga aende anatakiwa akamfunge National, anaweza. Kwani yeye Simba, wewe una Chama, wewe una Baleke, wewe una Kanuti mpaka uende ukapate sare Cairo.
Kwamba wao unaona hawana uwezo kabisa wa kufuzu.
Hawana uwezo. Angalia magoli yenyewe ile. Ni mchezaji mmoja tu ndo anacheza. Angalia goli la juzi alomfunga Mediam. Ni goli la furuku furuku tu. Umeona magoli leo? Watu wanajipanga magoli ya kiufundi, watu wanacheza wanacheza. Onana anaangalia engo kule. Tayari walikuwa wanatamba, oh Onana na nani? Pacome Zouzoua na goli mbili. Onana mechi moja kati ya mbili.
Wewe. Bado kuna mechi nyingine mbili.
Eh?
Na bado kuna mechi nyingine mbili, kwa kuna uwezekano wa kutia zaidi.
Nakwambiaje, Onana anawezekana ndo akawa mfungaji bora. Tayari ana mbili, mechi ijayo mbili na mechi inayokuja mbili, anamaliza na goli 6. Umemfunga nani? Sisi tumemfunga Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi, mwana fainali wa African Football League, mwana fainali wa klabu bingwa. Umeelewa? Yaani ukifunga goli moja na Wydad Casablanca ni sawa sawa na goli 10 unawafunga Medeama.
Mbona unawadharau hivyo Wapinzani sasa.
Sio kama na wapinzani, ni mzalau nani? Wydad mimi ni mzalau?
Unamdharau Yanga mpinzani.
Yanga.
Yanga ninamdharau kwa sababu yeye huyu si mtu wa ndani ndani hapa. Yeye asubirie tu mechi za Yanga kushinda. Yaani klabu bingwa umeiona hii. Yanga apate hata pointi 3 hata mechi hiyo.
Moja.
Kesho yenyewe nakwambia sare.
Vipi leo man of the match, watu wanaongelea performance ya AYOUB, bado kuna Onana, wewe unaenda na nani?
Katika hawa wawili hawa wote hawa mimi ninawaita, siwaiti man of the match, hawa naita man of the match.
Umetisha sana.
Wote wawili.
Wote wawili, Onana ni man of the match na AYOUB Lakred ni man of the match. Especially wachezaji wa Simba wote ni man of the matches.
Bwana Inonga, kuna picha fulani zilipigwa jana za Inonga mazoezini na leo kafanya kapiga tikita kama mbili hivi za kuokoa hatari. Unamzungumziaje Onana?
Kabisa kabisa.
Yaani pale ndo unapata uasilia kwa nini Berkane wanamtaka nani?
Inonga.
Wanamtaka Inonga. Kwa nini Wydad wenyewe wanamtaka Inonga? Kwa nini National Al Ahly wanamtaka Inonga? Inonga sio mchezaji wa kawaida. Simba yani pale unapoona pale ile safu ya nyuma ile, wale ndo mabeki. Mimi siku zote nawaambiaga Yanga, wewe unaposema una beki bora umepambana na nani? Yaani beki yako imekutana na forward gani?
Asante.
Umeelewa? Yaani beki bora ndo ile imekutana na forward, umekutana na Sambu. Sambu unamjua wewe?
Jonathan Sowah bwana huko walikutana nao.
Jonathan Sowah? Sasa Soa yule mchezaji yule. Yaani yule Soa na Kibu Denis ni bora Kibu Denis.
Mbona tetesi anasema kwamba Simba wanamtaka?
Nani?
Tetesi.
Si tunaweza tukamtaka Soa, afu Baleke anacheza namba gani? Si hatusajili ovyo, ndio maana ukaambiwa tetesi. Yaani mchezaji umuone mechi moja tu dakika 5, kipi kikubwa alichokifanya ile penalti?
Wenzako wanafunga safari marais.
Nani?
Kufuata wachezaji.
Wapi? Wao wanafunga safari, si wanaongopeana tu, tumeenda Brazil, sijui engineer yuko si Argentina, sijui anaenda kutalii tu ule. Apige wao wachezaji wao ndio wakina Skudu waje kwenye ligi wacheze ligi. Lakini sio klabu bingwa, hii inaitwa klabu bingwa.
Bana, shukrani sana.
Pongeza wachezaji wetu, wametoa jasho na damu, wamepambana, kila mmoja amekwenda kutimiza jukumu yake. Mwisho wa siku Simba tumepata point 3, ni jambo la kumshukuru.
Kiwango kwa ujumla cha klabu ya Simba ulivyokitazama hii leo kinawapa picha gani? Imani yenu inakuwaje kuelekea katika mechi zinazofuata?
Ni kiwango bora sana, kwa sababu Simba inafundishwa na mwalimu bora, lazima Simba iwe na kiwango bora. Mwalimu wa kwanza bora katika Afrika ni mwalimu Benchika ambaye anatoka katika upande wa vilabu. Unajua katika vilabu 810 yeye ni bora peke yake. Ukichukua vilabu vyote Mchafukoge, sijui kuna Jangwani, sijui kuna Kenya, sijui kuna wapi, mwalimu bora yuko Simba Sports, mwalimu Benchika. Na kila mmoja ameona ubora wa mwalimu, ukiachia ubora unaozungumzwa na waandishi wa habari, lakini kwenye picha watu wameenda kufanyaje? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kiwango cha Simba ni bora, na ndio maana leo timu bora imekwenda kumfunga timu bora. Timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika imekwenda kuifunga timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kiwango cha Simba, wana Simba wote wameridhika
kabisa. Bana, mambo ni bulbul.
Mambo ni bulbul.
Nimeona hata mwitikio wa mashabiki pia nao wamekuwa wamepata imani katika kuelekea mechi zinazofuata. Pengine hii kwa kiwango hiki kinachoendelea hivi, Simba inapaswa kufanya nini zaidi ili kuhakikisha kwamba inafuzu katika hatua zinazofuata?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, niwapongeze wanachama wa Simba, niwapongeze wakereketo wa Simba, wameonyesha ubora wao. Na siku zote niwaambieni waandishi, samahani katika hili kama nitawakosea, unapokwenda kuzungumzia mashabiki wa Simba, basi ongezea mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Ni mashabiki ambao wanaojiweza, ni mashabiki ambao wanakuja kuishangilia timu yao kwa kipato ambacho walichokipambana.